Asante sana Moses Mfuru kwa kutuletea Bible story, na sasa ni wasaa mzuri wa kupata inspiration ama masomo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Sunbela. Karibu sana mtumishi.
Asante sana, nashukuru sana Jimmy.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena kwa ajili ya kushare na watazamaji wa Chomoza. Kama ambavyo tulitangaza last week, Alhamisi nilikuwa na muda wa kuonana na watu na
Sawa.
Ulifanikiwa kumaliza?
tulifanikiwa kumaliza, lakini zile appointment tulizichagua chache, zingine tukazisogeza pia mbele kwa sababu tusingeweza
Okay.
kumaliza wote. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuweka appointment chache, lakini tukakutana nao tukafanya nao counseling, lakini kuna wengine tukaomba nao, hasa wale ambao tulikuwa wanapitia changamoto hii ambayo tumeiongelea ya pornography na masturbation. Asilimia kubwa tuligundua ni nguvu za giza nyuma yake.
Okay.
Kwa tuliomba nao, Mungu akawasaidia, na tumechukua namba zao simu, tunazidi ku make follow up kwamba tujue baada ya maombi sasa nini kinaendelea, maendeleo yao yakoje. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa wale ambao mlikuja, najua mnanitazama, endeleeni kusikiliza neno. Kwa wale ambao hatutaweza kuonana kwa sababu mko mkoani au mko nje ya nchi, leo tutakuwa tunaanza kuzungumza namna ya kuweza kutoka kwenye hivyo vifungo. Haijalishi uko mbali kiasi gani, lakini wakati mwingine knowledge ni nzuri kuliko maombi. Knowledge inakufanya uweze kusimama wewe mwenyewe na kujisaidia wewe mwenyewe, lakini maombi yanahitaji msaidizi. Kwa hiyo kokote ambapo unanisikiliza, endelea kunisikiliza kwa makini. Leo hii tunaanza kuongelea namna ya kuweza kutoka kwenye hizo changamoto, na sio tu kwenye eneo la pornography na masturbation. Hii itakuwa unaweza ukatumia hizi principle kutoka kwenye addiction. Addiction yoyote ambayo inakusumbua. Nilikutana na dada Jimmy Juma hiyo Alhamisi ambaye ni lesbian na amekuwa muda mrefu. Akaniambia, unajua mtumishi,
Umeongea neno la Kiingereza hapa, kuna mtu anaweza sielewa.
kwa Kiswahili wanawaita wasagaji, maneno ya Kiswahili
Sagani.
Wasagaji.
makali kidogo.
Makali sana yeye.
Kwa hiyo ndo alikuwa mtu wa kwanza kufika. Akasema mimi kwa sababu ilikuwa imenitesa, sikuona aibu whether nitakutana na nani, nilichotaka tu ni kwamba niwe delivered. Kwa hiyo tunapozungumzia namna kutoka kwenye hizi changamoto, usichukulie tu hivi viwili ambavyo nimesema, ila addiction yoyote ulionayo unaweza ukatumia hizi principle na Mungu akakusaidia ukaweza kutoka. Tusome Biblia yetu kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 5, wa 3 mpaka wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi kwa jinsi ya mwili.
Sawa.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ukisoma huu mstari, Mtume Paulo anazungumza, anasema ingawa tunaenenda katika mwili, maisha yetu ni katika mwili, lakini kuna vita ambayo tunapigana nayo katika ulimwengu wa roho. Tuna uwezo mpaka wa kuangusha ngome, lakini pia tuna uwezo wa kuteka fikra. Nilizungumza mara kwanza nikasema kitu ambacho kinafanya watu waendelee kukaa kwenye hizi addiction ni kwa sababu fikra zao zimetekwa na ule upande wa pili. Hawana namna tena ya kuweza kujicontrol. Unajaribu, wanafanya maamuzi, lakini bado wanarudi pale pale. Sasa Mtume Paulo anatuambia kwamba kumbe kuna namna ambayo tunaweza kudili nayo tukafanikiwa kuangusha kwanza ngome zilizosimama kwenye ufahamu, lakini pia hata hizi fikra ambazo zimetekwa tukaziteka, tukazirudisha, alafu hizo fikra zote zikamtii Kristo. Fikra yako haiwezi kumtii Kristo ukaendelea kufanya masturbation. Fikra yako haiwezi kumtii Kristo ukaendelea kufanya ambalo unalifanya. Kwa ili uweze kushinda, lazima uiangalie hii vita kwa upande wa pili. Lazima uiangalie kwa upande wa kiroho. Na ninapozungumza kwa habari ya kutoka kwenye hizi addiction, ninazungumzia kwa mtazamo wa kimungu. Kwa sababu unaweza ukasikiliza watu wengine wakakufundisha lakini kwa mtazamo mwingine wa kisaikolojia, lakini mimi nakufundisha kwa mtazamo wa kimungu kwa sababu hii ni madhabahu, kwa tunaongea kwa habari ya Mungu.
Wa kisaikolojia labda.
Sasa kuna vitu vinne ambavyo vinaweza kukusaidia sana kuchomoka kwenye changamoto ambayo unaipitia. Namba moja ni lazima uiaddress, ulielezee hiyo changamoto kwa jina.
Ujue na uitambue kwa jina lake. Kwa mfano, lazima useme kwamba okay, mimi nina changamoto ya pornography. Sawa, mimi nina changamoto ya masturbation. Mimi nina changamoto ya ulevi, sio unywaji, nina changamoto ya ulevi. Kwanza lazima uiliaddress tatizo kwa jina. Ukiliaddress tatizo kwa jina kama lilivyo, bila kulipamba.
Kama lilivyo. Na tatizo kuangalia picha picha.
Ehe. Na tatizo la kuangalia picha picha, yani hutaki kulielezea tatizo, kwa sababu ukilielezea tatizo kwa jina lake utaona ukubwa wa lile tatizo na utakuwa tayari kujua kwamba okay, ninachopambana nacho ni hichi. Na ukiweka mikakati yako utakuwa umeweka mikakati dhidi ya hicho ambacho unapambana. Usipoweza kuiaddress by name, usipoweza kuitamka lile tatizo, ni ngumu sana kuweza kuchomoka. Kwa hiyo lazima uitambue kwamba okay, shida nilionayo ni lesbian. Shida nilionayo ni lesbian. Na ukishatambua na kwa jina, moja kwa moja inakusaidia kuweza kuondoka kwenye hilo, maana umeshaanza kuiona picha. Lakini baada ya kuitambua hiyo changamoto, lazima uamini kwamba jina la Yesu lina nguvu kuliko changamoto ulionayo.
Hiyo ni katika moja, hii ndo mbili.
Hiyo ndio pili, kwamba ya kwanza umeitambua tatizo kwa jina lake na umeliona ukubwa wake, umelifanyia research, umelisoma, hiyo namba moja.
Okay. Kwa jina lake.
Yaani unakuwa kwenye sehemu nzuri ya kwenda umeanza safari yako ya kwanza kutoka. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kufahamu, lazima ujue nguvu ya jina la Yesu. Tatizo tulilonalo kanisa, jina la Yesu tumelipa mipaka. Tumelipa mipaka. Tunaamini jina la Yesu labda ni kwa ajili ya pepo tu. Lakini jina la Yesu halina limitation. Lazima uamini nguvu iliyoko kwenye jina la Yesu. Na ukiangalia changamoto ulionayo, amini kwamba jina la Yesu lina nguvu zaidi ya hiyo changamoto ulionayo. Maana kila linapoitiwa jina la Yesu, kila goti litapigwa. Maana yake ya kusema kila goti litapigwa, maana yake hakuna nguvu ambayo inaweza kushinda nguvu ya jina la Yesu. Kila linapoitwa jina la Yesu, kila kitu lazima kina surrender. Kwa haijalishi changamoto ulionayo. Na tunaweza kuona mfano rahisi tu. Yesu mwenyewe aliweza kumuita Lazaro kutoka kaburini akiwa amekaa siku tatu. Na Biblia inasema kabisa alikuwa ameoza. Alafu hajamwambia mkamtoe kaburini, akamwambia Lazaro toka nje. Lazaro, Biblia haisemi mwili wake ulikava vipi kutoka kwenye kuoza mpaka kuja kuwa hai. Lakini aliposema Lazaro toka nje, Lazaro akatoka. Huyo ni Yesu. Sawa, eh? Na alipoondoka akatochea jina lake ambalo lina uwezo sawa sawa na yeye alivyokuwa. Sasa ukiangalia changamoto yako haijafikia kwenye kifo. Bado haijafika kwenye kifo. Manake bado inawezekanika kutatulika endapo kaamini nguvu zilizoko kwa jina la Yesu. Sasa jina la Yesu lazima ulichukulie kwa imani. Na kuna namna ya kuweza kuombea hizi issues za addiction ni tofauti na maombi ya kawaida. Nitaelezea kidogo. Yesu akamwambia wanafunzi wake, mkiwa na imani kama chembe la haradali, mtaweza kuamuru mlima ng'oka uende sehemu nyingine nao ukatii. Hajasema mnaweza kuuombea huu mlima ng'oka. Akasema mnaweza kuuambia mlima ng'oka.
Mlima.
So anazungumza kwa habari ya conversation kati ya mtu na mlima. Hazungumzii maombi kati ya mtu na mlima. Kuna tofauti ya maombi, namna ya conversation anayosema Yesu na maombi. Maombi, unapokuwa unaomba maombi, manake ni wewe unamsii Mungu ili ajibu.
Sawa.
Wakati Yesu anazungumzia kwa habari ya huu mlima akasema, mkiwa mna imani kama chembe ya haradali, mtaweza kuuamuru huu mlima. Kwa mtazungumza na huu mlima. Kwa ni mazungumzo kati ya mtu na mlima, and yet mlima una respond. Na haya maombi tunaita declaration. Ni ability ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu kudili na vitu. Kwa sababu authority zote zimeshawekwa ndani yetu. Ukimwambia Mungu ninaomba uniponye kwa habari ya masturbation, Mungu akikuangalia anaona kuna authority tayari ndani yako.
Ni sawa umpe mtoto hela ya matumizi afu aende shuleni, afu akifika shuleni ashindwe kununua kitu wakati hela anayo, afu arudi akwambie baba nilikuwa na njaa. Anambia kwa nini hujanunua? Akamwambia baba nilikuwa nataka uje uninunulie. Mbona nilikupa hela? Lengo la kukupa hela, ndani ya ile hela kuna kile unachokihitaji. Kwa unapoamua kulitumia jina la Yesu, unapoamua kuliamini jina la Yesu, unapoanza kuomba unatakiwa kufanya conversation na hizi addiction. Manake unazungumza na milima, unazungumza na huo mlima. Kwa mfano, unaweza ukasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, wewe spirit ulio nyuma ya pornography, kuanzia leo huna mamlaka na mimi. Umeelewa eh? Ni tofauti na yule mtu ambaye anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Mungu ninaomba uniponye na pornography. Sasa Yesu anataka kwa mamlaka tuliyopo ndani yetu tuzungumze na hii milima. Sasa ukiwa na imani juu ya jina la Yesu, utakuwa na uwezo wa kucommand, utakuwa na uwezo wa kutamka na kuongea na situation, alafu hizo situation zikarespond. Nataka niingie kwenye pointi ya tatu.
Sawa.
Kitu cha tatu kingine cha msingi ambacho tunatakiwa kukiangalia, lazima ucast out, lazima ukubali kuitoa hiyo addiction iliyoko ndani yako. Sasa nitakuja baadaye kuongelea kwa upande wa kimwili unavyotakiwa kufanya, lakini sasa hivi nataka nizungumze kwanza kiroho. Lazima ifike sehemu uamini kwamba hilo tatizo lilikuja, na kama hilo tatizo lilikuja linaweza kuondoka. Kwenye maisha ya mtu kuna milango miwili, kuna wa kuingia na wa kutoka.
Sawa.
Kama hiyo addiction iliingilia mlango wa kushoto, jua kuna mlango wa kulia wa kutokea.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima ifike sehemu uwe tayari sasa kurelease hicho kitu kitoke. Na unatoka vipi? Kwanza, namba moja, tumejua tatizo tulilonalo. Namba mbili, tumeamini tuna jina la Yesu. Namba tatu, we need to cast it out the issue. Na unapo cast it out the issue, this is a very serious prayer. Prayer namna hii inajumuisha na hasira ulizonazo za mateso uliyoyapitia. Hauwezi ukawa unafanya maombi ya namna hii huku unapaka lipstick. It is impossible. Au uwezekano ukawa unafanya maombi ya namna hii huku uko kwenye group la WhatsApp.
Huku kwa ndio hiyo.
Uko kwenye group la unatuma emoji, unafanya vitu unafanya.
Unatuma emoji.
No, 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 no. Wewe bado haujachoka na hii situation.
Haujachoka.
Kwa hiyo unapokuwa una cast out, this is a very serious prayer ambayo inakujumuisha machungu yako yote uliyopitia, ile hasira yote, namna yote ambayo hivi vitu vimekutesa. Sasa unaamua sasa kuanzia leo hii toka humu ndani yangu.
Toka.
Na unajua it's kwa sababu ni imani, wakati mwingine unapokuwa ukiomba unaweza ukawa huelewi kinachotokea ni nini. Na si lazima ukiwa una cast out lazima utetemeke, maana unajua kuna vitu watu wameclaim.
Tukalili.
Sio lazima usisimuke. Chochote ukiombacho kiamini kimekuwa chako.
Imekuwa.
Kwa tumia imani kufanya hizo prayer za ku cast out. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulifanya, declare victory. Declare victory. Ukishamaliza kufanya process ya tatu, ukifika process ya nne, declare kwamba I am free. Anza kujiona kabla ya matokeo. Anza kujiona kwamba aisee, kwa kweli namshukuru Mungu.
Nimetoa mzigo.
Aisee, mimi naponwa hapana.
Basi nakiri ushindi.
Nakiri ushindi.
Anza kukiri ushindi. Anza kujitamkia kwamba kwenye hii addiction ambayo nilikuwa nayo sasa hivi nimetoka. Ukianza kujitamkia ushindi, ukaanza kuiona picha ya ushindi, unakuja kwenye principle ya kiroho, ujionavo nafsini mwako ndivyo ulivyo.
Mwako ndivyo ulivyo.
Sasa ukifeli principle ya nne, ya kwanza mpaka ya tatu haina maana.
La, umedelete faili zima.
Do.
Kwa sababu ukifanya yote alafu ukashindwa kuamini ulichokifanya, it's nonsense. Kwa hiyo principle namba 4 ya kudeclare freedom, ya kudeclare victory, ya kujitangazia ushindi, maana yake inagonga muhuri kwamba namba 1 mpaka namba 3 yote yamefanikiwa.
Okay.
Mpenzi mtazamaji, Endapo ukazifuatilia hizi principle vizuri, haijalishi hiyo ni addiction tu kama addiction au nyuma hiyo addiction kuna spirit. Chochote ambacho kitakuwa nyuma au ni addiction yenyewe, endapo ukafata hizi principle ambazo nimekwambia, ni lazima hilo tatizo litaondoka. Ni lazima hilo tatizo litaondoka. Na usifanye kimoja na cha pili alafu kaacha cha tatu na cha nne. Na hili jambo sio la siku moja.
Sio kitu cha kuondoa siku moja.
Kuna mtu mwingine sasa tukimaliza Chomoza hapa anaenda chumbani anafanya namba 1 2 3 4 tayari nimemaliza.
Moja mbili tatu nne zimeisha.
Wakati hili tatizo wakati limeingia limekaa miaka 6.
Wanatoka dakika 3.
Unataka kutoka kwa dakika 3, it is impossible. Hii ni formula. Kama Yesu wanafunzi wake walivyomueleza, Bwana tufundishe kusali kama Yohana Mbatizaji alivyofundisha kusali.
Sio kama baba.
So that was a principle. Hilo ilikuwa ni formula. Mkiwa mnasali mtaanza hivi na mtamaliza hivi. Kwa hiyo hichi ambacho ninakupa ni principle ya maombi yako. Unaweza tu kuamua kujifunza kwa habari ya nguvu iliyoko kwenye jina la Yesu. Kama dedicate siku zako mbili kujifunza, maana hujui kwa habari ya jina la Yesu, hujui nguvu iliyomo, ukaamua kutumia nguvu, kutumia muda kujifunza, imani yako ikakua kuhusiana na jina la Yesu. Ukaamua okay, mtumishi kasema kuna aina hii ya maombi ambayo natakiwa kufanya. Ngoja nijifunze kwa habari ya maombi. Ukajifunza ukapata knowledge kwanza. Alafu utakapoanza kufanyia kazi, kila kitu ambacho unakifanya kikaweza kufanikiwa.
Okay. Mtazamaji, naomba tupate tangazo fupi alafu tutarejea hapa kuendelea kujifunza na mtumishi wa Mungu Sunbella. Endelea kufuatana nasi. Hii ni Chomoza Clouds TV. We love you.
Ni muda mrefu umekaa hapo ulipo na hujui namna gani utasogea mbele na kufikia hatima yako. Mungu amesikia hitaji lako. Hakikisha unahudhuria semina kuanzia tarehe 26 hadi 31 mwezi huu wa tatu kuanzia saa 11 jioni yenye jina I Am Rising Up itakayoongozwa na mtumishi Sunbella Kyando. Baada ya hii semina, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzo. Mahali ni huduma ya Reality of Christ iliyopo Sinza Mori mkabala na ofisi za TAMWA. Wote mnakaribishwa.
Asante kwa kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Tumerejea hapa na bado tunaendelea kujifunza. Karibu sana Bella.
Asante sana. Siku zote ukiangalia watu wanaokuwa kwenye hizi addiction, utakuja kugundua zinakuwa na muda maalum. Yaani kama ni mtu ambaye amezoea kufanya masturbation, inakuwa kwenye specific time. Unakuta labda ni asubuhi au kutokana na ratiba yake. Kuna sehemu tu anapopata inajifix.
Inajifix.
Sorry bwana. Na unakuta yani inajirudia. Kwamba labda ni kila siku saa 8 mchana, kila siku saa 10 mchana. Sasa unapofanya maombi ya namna hii lazima ufanye kitu kwenye huo muda. Yani hauwezi ukaondoa kitu alafu ukaacha empty. Lazima utarudi kule.
Nini kinatakiwa kufanyika? Kwa sababu kama kuna scripture inasema mapepo yakitoka wewe pita njia isiyokuwa na maji, lakini ikirudi kikuta hamna kitu. Kwa hiyo nadhani kuna kitu lazima kifanyike kukaa, kama nilivyosema, kama unajua sasa nikikanga tu mwenyewe nitabinuka tena tikitaka. Sasa nini kifanyike kwenye kufill hiyo gap hapo?
Nitasoma kitabu cha Zaburi kujibu ile swali. Zaburi ya 126 mstari wa 6. Biblia inasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Tarudia tena, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake.
Miganda.
Unaona eh? Kuna kaka kipengele anasema azichukuapo mbegu za kupanda. Unapanda kwenye sehemu ambapo hakuna mazao. Sawa eh? Plain. Lazima hiyo sehemu hiyo plain. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya, kitu cha kwanza kabisa, hakikisha una plan action. Hakikisha unaweka jambo, hakikisha unaweka ratiba.
Wakati ule ambapo ulikuwa unafanya lile jambo.
Mhm.
Kama ni muda ambao waga unatumia sasa, ukishamaliza kazi unaenda kwenye baa unakunywa mpaka wanakubeba wanakurudisha nyumbani, hakikisha baada ya kazi unatengeneza ratiba nyingine.
Mm.
Una plant a seed. Hakikisha unapanda jambo kwenye huo muda ambalo hilo jambo litakufanya likave ule muda ambao huo muda ulikuwa unautumia vibaya. Kwa mfano, kuna wanafunzi wa boarding wakitoka madarasani wanarudi hostel.
Mhm. Wanarudi hostel.
Kipindi wakiwa hostel ndo wanafanya hayo wanaotaka kuyafanya, lakini wakati wengine wanarudi hostel, wengine wanaenda kucheza mpira.
Yes. Ndio.
Sasa kama umejiona kila wakati ukimaliza masomo ukirudi hostel ndo unafanya unaotakiwa kufanya, hebu badilisha ratiba yako.
Mm. Mm.
Ukirudi tu hostel, nyanyuka, nenda na kacheze mpira.
Mm. Mm. Mm.
Umeona eh? Panda seed, panda mbegu, weka tukio jingine ambalo litakava lile gap ambalo ulikuwa nalo.
Mhm. Mhm.
Namba mbili,
Mhm.
anasema kwenye mstari ambao anasema ingawa mtu anakwenda zake akilia. Sasa lazima hili jambo anakwenda, manake ni endelevu, sawa eh?
Mm.
Lazima hili jambo liwe endelevu.
Mhm.
Yaani usiweke ratiba ya leo na kesho alafu ukaacha. Ukiacha bado ile sehemu itakuwa ni empty. Kwa ni lazima ili jambo liwe endelevu.
Mm.
Kama unaamua kufanya mazoezi, hakikisha unafanya mazoezi. Unajua kuna kipindi niliendaga gym.
Mhm.
Kashawishiwa na kina G nikaenda gym.
Mm.
Sasa nilipoenda gym siku ya kwanza yule trainer kaniambia hizi unatakiwa unapiga labda 20, 10.
Tena. Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikaa napiga 30. Yaani natamani siku hiyo hiyo mambo yabadilike.
Yeah.
Sasa siku nilivyotoka nikalala, asubuhi naamka nashindwa kunyanyuka kitandani.
Mm. Mhm.
Mifupa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilifikiri labda kwa kufanya mara moja inatosha.
Mm.
Kumbe inahitaji muda endelevu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilitakiwa niwe naenda kidogo kidogo, na kwa jinsi ambavyo ninazidi kwenda ndivyo mambo yanavyozidi kubadilika.
Kubadilika.
Sasa ukifanya mara moja hakuna kitu kitakachotokea. Ukifanya tu mara mbili hakuna kitakachotokea. Lazima hili jambo liwe endelevu. Namba tatu, anasema hivi, napenda sana hapa anaposema ingawa mtu anakwenda zake akilia.
Mhm.
Means kwanza hivi hizi addiction, nasema natumia lugha hii, ni nzuri, ni tamu.
Mm.
Yaani watu walioko kwenye hizi addiction wana enjoy.
Za kutazama hizi pornography, usagaji na vitu kama hivyo.
They enjoying. Kwa hiyo kutoka it's painful.
Sure.
Mhm.
Ndio maana anasema mtu aendaye akilia means unatakiwa uendelee kufanya.
Mhm.
Sawa? Though it is painful, you don't need to stop.
Mm.
It will not be easy, I promise you.
Mm.
It will not be easy. Kwa sababu ni kitu ambacho ukikifanya unaona furaha, ni kitu ambacho ukikifanya ulikuwa unajisikia raha, alafu unahitaji kutoka.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho utakapokuwa unakifanya, utakifanya kwa machozi.
Mm. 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 Mm.
Utakifanya kwa machozi. Sasa ili uweze kufanikiwa kuendelea kufanya, unataka kufanya nini? Namba 4.
Mhm.
Jaribu kuona mwisho wa hilo jambo, kwamba pamoja na kwamba sasa hivi ninaumia, lakini nikiona mwisho wake ninaona nimetoka, nina furaha.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa katikati ya machungu, jaribu kuangalia hiyo furaha.
Sawa sawa.
Ukiweza kuiona furaha katikati ya machungu, utaweza kumaintain.
Mm.
Wamama wajawazito wanapoenda leba, wanajua kwamba leba hali ni ngumu, wanajua kuna uchungu, lakini kwa nini wanaenda?
Mm. Ngumu. Mm.
Kwa nini wanavumilia? Ni kwa sababu ndani yao wana picha wakiwa wamembeba mtoto.
Mm.
Ndani yao wana picha ya furaha, wana picha ya mwisho. Ile picha ya mwisho inawapa nguvu ya kuvumilia machungu wanaopitia. Na madokta wanasema mama hata aliye vipi, lakini akikabidhiwa mtoto mkononi, in the process anaweza kusema mimi sishiki mimba tena.
Mtoto basi. Mm.
Yaani kama atasema yote, lakini akipewa mtoto mkononi, ile furaha alionayo inakamilisha machungu yote.
Mm.
Kwa pamoja na kwamba it will be very painful, very painful, jaribu kuona matunda ya baada ya hapo, baada ya kutoka.
Mm.
Baada ya kutoka kuna furaha utaipata, ule ushindi ambao utakuwa nao.
Mm.
Na ukiuangalia huo ushindi, jitie moyo, endelea kuvumilia, endelea kuvumilia, na mwisho wa siku utaweza kufanikiwa.
Mm. Okay, kuna Sam, labda kabla una swali kabla ya kuuliza swali langu.
Sina mimi na maneno yangu tu mwenyewe binafsi.
Maneno yako bina haya niasikie.
Sina maswali. Pastor amesema hapa, ukianza kutumia zile kanuni za kutoka, Usiache.
Ndio.
Yaani usifanye mbili kwa sababu hizi zingine mbili hizi nadhani hizi labda mfano unafanya ile amesema unakiri, tena kiri kwa sauti kabisa, mimi nina tatizo la pornography.
Mm.
Sema kiri, maana ndio unateseka unajua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa usianze kusema zile mbili kwa mimi nina tatizo la mapicha picha. Afika tena kama jina la Yesu kalitia kwa nguvu sana.
Mhm.
Kila kitu fuata principles zile.
Mhm.
Neno useless ni muunganiko wa maneno mawili, use na less.
Use less.
Kwa hiyo ukisema use less maana yake utakuwa umefanya chini ya kiwango, au useless maana yake inakuwa haina maana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ukipunguza unaweza kuwa na maana zote mbili, umetumia chini ya kiwango na kwako haina maana.
Mm. Mm.
Lakini katika njia alizokuwa anasema wakati anaongea kana nafikiria hapa, anasema kama unajua kabisa kuna mtu ambaye masaa amejiseti kama ndio anakwenda bwenini nini na nini.
Mhm. Mm.
Lakini kama unajua ni mzazi au ni mume, unajua kibakia ofisini peke yako lazima ukung'ute.
Mm. Mm. Eh.
Ukifika time kufunga ofisi, funga ofisi, nenda nyumbani. Kuna mwingine mtaani naye siku moja anaongea naye, yeye anapiga kwenye gari.
Mhm. No.
Haya, akasema tu mkate tu, akimwambia nimesahau mkate, jamani kununua mkate.
Eh? Eh. Anashukuru yani.
Anashukuru.
Anasema,
Ukishaona vile tu wewe unabeba na watoto kabisa kwenye gari. Itakusaidia, pakia watoto wako uende nao kununua mkate.
mm. Nenda nao kuna mkate.
Maana anasema sio kitu chepesi kuacha kitu kinachokupa raha.
Mm, mm.
Hii ni battle. Kwa lazima ufight kutoka katika hicho.
Mm, mm. Mm.
Haitakupa matarumbeta.
Mm.
Lakini kama ulivyosema, ukifikiria mwisho wake kwamba kuna siku sasa sisi tunafanya mazoezi kupunguza kitambi.
Mm. Mhm. Mm.
Ile trainer anakupa mazoezi magumu mpaka misuli inauma hapa.
Mm. Mm.
Lakini pia siku nikiwa na tumbo liko flat, I said nitavaa shati lote ninalolitaka.
Mm.
Unaendelea na mazoezi.
Okay. Ndio Bella.
Mi nafikiri kabla sijamaliza, ningependa kuongea na watazamaji ambao wanapitia hizi changamoto.
Mhm. Mm. Mm.
Kama uko mkoani, pamoja na kufuata principle hizi, tafuta pia kiongozi wa kiroho atakaye kusaidia.
Okay. Okay.
According to my experience, kama nilivyosema Alhamisi nimekutana na watu na unakuta 90% ni nguvu za giza.
Mm. Mm. Mhm.
So tafuta mtu ambaye anaweza kufunction vizuri katika hilo eneo, anaweza kukusaidia kutoka kama ni nguvu za giza kwenye ile. Fuata hizi principle, lakini pia share na kiongozi wa kiroho. Tafuta kiongozi wa kiroho ambaye unajua nikimweleza hili hata niambia kwamba ni mapito. Kwamba vumilia tu, hayo ni mapito, utachomoka, ambaye atakuwa tayari kuweza kuprovoke hizo nguvu za giza zikakuweza kukuachia. Na make a research kama ambavyo tulizungumza mwanzoni sasali, ukiwa unaenda kutaka kufanyia operation lazima umcheki doctor. Unajua kama huyu doctor alifanya, ana historia, alifanya operation 10, watu gonjwa 10 wakafa, usiende huko.
Dokta ana historia.
Unaangalia doctor alifanya operation 10, operation 9 zikafanikiwa, labda ni moja tu ambaye nenda huko na Mungu atakusaidia.
Mm.
Ukiwapata viongozi wa kiroho namna hiyo lazima utaweza kuchomoka. Lakini nafikiri ni vizuri nikafanya pia prayer kwa ajili ya watazamaji pia, kwa wale ambao wako mikoani.
Safi. Kabla kufanya prayer hapo, kuna mtu alinifuata kwenye Instagram DM akasema mnazungumzia sawa hizi pornography sijui ya wadada wanaojisaga, lakini akasema kuna wanandoa ambao wako kwenye ndoa they don't feel kabisa, amfeel kabisa mme wake, yani kabisa yani amfeel mpenzi wake, yani yupo tu basi tu hapo.
Yes.
Yaani hajisikia mnaye.
Asante, umeongea Kiswahili kidogo hapo, umenisaidia. Yani anasema hilo nalo ni tatizo lipo. Je, hili nalo ni kama hilo?
Inatofautiana sana affection kwa mtu kutokumsikia, sijui
Kiswahili kigumu.
kutokujisikia kwa mke wako au kutokujisikia kwa mume wako inategemea na vitu vingi sana.
Mm.
Wakati mwingine tusisingizie sana hizi pono na nini.
Mm.
Unajua wakati mwingine kama mwanamke tu ana behave vibaya nyumbani, sawa eh? Mwanaume anakuwa hana hamu na yule mwanamke kwa sababu ya tabia tu, na hamna pepo, ni tabia mbaya za yule mama, na wakati mwingine ni tabia mbaya za yule baba.
Anasema okay.
Lakini wakati mwingine pia hivi vitu pia huwa vinarudi kule kule. Kwa nini hana affection? Kwa mfano nilikutana na case last week. Mama analalamika kwa habari ya baba Kwamba baba hawi responsible kwa yale mambo ya kwenye ndoa na inampa shida sana sana mama.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kuongea na baba nikagundua pia kwa nini baba hana affection, kwa sababu baba anafanya masturbation.
Mhm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa baba haoni umuhimu wa mama, na kwake kuwepo nyumbani mama ni mzazi, alafu pia ni mtu tu wa kawaida.
Kawaida.
Mm.
Lakini kwenye lile eneo hana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sehemu ile hamu yake inakuwa fulfilled.
Mm.
Kwa changamoto ya hizo affection ni kubwa sana na ni pana sana, hasa kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Ndoa nyingi zipo nje zinaonekanika vizuri, lakini bado zina shida. Nafikiri kwa wote tuweze kugeneralize, naweza kufanya maombi kwa ajili ya wote wenye hizo changamoto.
Karibu. Mm.
Katika ulimwengu wa roho hamna umbali. Popote ambapo unanitazama mpenzi mtazamaji, na unatamani kutoka kwenye hilo eneo, nataka niombe na wewe na Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Mungu, tunaamini kabisa kabisa tulipo hapa na alipo huyo ambao mwenye changamoto, mkono wako upo. Neno lako linasema mkono wako si mfupi mpaka ushindwe kuokoa. Ninaruhusu mkono wako sasa ukamguse kokote aliko na kumchomoa kwenye hizi changamoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kama kuna spiriti ambazo ndo chanzo cha hilo tatizo, tunaziondoa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Asante sana Bella, umesema kuna semina ambayo inaanza eh?
Yes. Tuna semina tarehe 26 Jumatatu, tarehe 26 mwezi wa 3 ambao ni kesho, kuanzia saa 11:30 jioni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uzuri wa hizi semina, tunazungumza vitu vingi sana vinavyohusiana na maisha. Lakini pia nilizungumza Jumamosi iliyopita, kama kuna mtu unajua ana shida na nguvu za giza kwenye eneo lolote, kiuchumi, kwenye eneo lolote, hakikisha anakuja.
Okay.
Hakikisha anakuja, kutakuwa kuna uwezo wa Mungu kwa ajili ya kusaidia kuweza kuchomoka kwenye hayo maeneo. Kwa tutaanza tarehe 26 Jumatatu mpaka Jumamosi saa 11:30, saa 2 kamili tumemaliza.
Okay.
Kwa wale wanaotoka makazini wana nafasi ya kufika, unakuja na magari yako, tuna parking za kutosha, tuna ulinzi wa kutosha.
Mm.
Kwa hiyo naamini Mungu atakuonekania sana hichi kipindi.
Na niseme tu jambo moja, kama unatamani kuweza kumwona mtumishi wa Mungu Sunbella, namba hiyo hapo ina display, na kama unataka kukutana naye, amesema kila Alhamisi huwa anakutana na watu wote ambao wanataka kuja, wanahitaji kumuona kupitia Chomoza Clouds TV, lakini hata na wengine ambao mna matatizo tofauti tofauti, namba ni hiyo hapo, uweze kuandika kwa ajili ya kuweza kwenda kuonana na mtumishi wa Mungu. Mimi nikushukuru sana.
Amina, asante.
Tutarejea hapa na Sunday Update nikiwa na Samuel Sasale. Asante kwa kutazama Chomoza Clouds TV.
Ni muda mrefu umekaa hapo ulipo na hujui namna gani utasogea mbele na kufikia hatima yako. Mungu amesikia hitaji lako. Hakikisha unahudhuria semina kuanzia tarehe 26 hadi 31 mwezi huu wa tatu kuanzia saa 11 jioni yenye jina I Am Rising Up itakayoongozwa na mtumishi Sunbella Kyando. Baada ya hii semina, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzo. Mahali ni huduma ya Reality of Christ iliyopo Sinza Mori mkabala na ofisi za TAMWA. Wote mnakaribishwa.